Haleluya. Haleluya. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya jioni ya leo, kwa vile ambavyo ametulinda na kwa vile ambavyo ametutunza. Nipende kuchukua nafasi hii kukukaribisha sana katika semina ya Sita Nyamaza. Haleluya. Sita nyamaza. Mwambie jirani yako sita nyamaza. Unajua katika dunia na ulimwengu huu Wakristo ndio watu ambao wamekuwa na kimya sana, na hata watu wengine wametunyamazisha sana kwa nguvu, hata pale ambapo inatulazimu sisi kusema. Kwa hiyo imekuwa taratibu, hata mambo yasiyo sahihi tumekuwa ni watu ambao tunayanyamazia. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka siku moja nilikuwa natoka makao makuu narudi Dodoma kwenye safari, na nikakuta tu wakati tuko kwenye daladala, kwenye ile basi, kuna zile nyimbo wameziweka, tena zilikuwa mbaya, zilikuwa za hawa wa South Africa. Kwa hiyo walikuwa ni watu wako karibia uchi na wanacheza, na kuna watoto mle ndani, na zile nyimbo tu zinaruhusiwa. Nikasimama nikamwambia conductor, nikamwambia unajua kwamba unachokifanya hiki sio sahihi, na serikali imeshanyima hizi tabia. Na baada ya mimi kusimama, kuna watu vijana wengine wanasema, wewe umeshazeeka. Nikageuka nikamwambia, nyie, hiki sio sawa, kuna watoto wako huku ndani na kuna mama watu wazima na baba watu wazima wamekaa hapa. Hii sio sawa, ni wazazi hawawezi kuangalia upumbavu huu. Na yule conductor akasema, bro, basi samani, usiendelee kuongea, tumekuelewa, tunabadilisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapoongelea sita nyamaza, sio tu kwa kupeleka tu ujumbe tu wa injili nje, lakini hata kusimama katika maeneo ambayo unaona mambo hayafanyiki kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanatendewa vitu mbele ya macho yetu na sisi tuko radhi kukaa kimya. Kwa hiyo semina hii niwe ni sehemu ya kwamba pamoja na kwamba tunataka watu watoke na kuendelea kwenda kuzungumza kweli ya neno la Mungu, lakini sitanyamaza katika eneo lolote lile ambalo Mungu anakuhitaji usimame na kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tufungue kitabu cha Yeremia kama utangulizi tu kwa siku ya leo. Yeremia 47 mstari wa 7. Yeremia 47 mstari wa 7 inasema, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Kuna watu ambao Bwana amewapa maagizo, amewaambia nini cha kufanya. Wengine ni kwenye ufalme wake, wengine ni kwenye maisha ya ndugu zako. Na umekuwa ni mtu ambaye unachukulia kwamba kwani lazima mimi niinuke na kufanya? Wapo wengi watafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yeremia anaambiwa, na hapa alikuwa anaambiwa na Bwana, anaambiwa, je, utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa nini? Agizo. Sio mwanadamu, Bwana amekupa nini? Agizo. Tukisoma kitabu cha Yeremia 20 mstari wa 9, anasema, but if I say I will not mention him or speak anymore in his name. Kwa Kiswahili anasema, nami nikisema sitamtaja wala sitasema tena kwa jina lake, basi ndipo moyoni mwangu kumekuwako kama moto uwakao uliofungwa ndani ya mifupa yangu, nami nimechoka kwa kustahimili, wala siwezi kujizuia. Kwa unaona Mungu akitoa agizo, na hapa unamwona Yeremia alikuwa anataka kunyamaza na lile agizo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini alipojaribu kujizuia na kusema kwamba sitamtaja na sitasema kwa jina lake, kwa sababu huwezi kuelewa Yeremia alichokuwa ameambiwa afanye. Yeremia alikuwa anapewa unabii ambao sio mzuri. Yaani kama leo aje aseme na kifo, aseme mauti, aseme vitu ambavyo ni vichungu kuvisikia. Bwana Yesu asifiwe. Walikuwa anasema huyu ni nabii ambaye alikuwa nabii ambaye anatamka mambo mabaya. Kwa hiyo alikuwa paka amepewa majina. Kwa hiyo anaona tena Mungu ananiambia tena nikaseme hichi. Nimeshaitwa kwamba mimi ni nabii ambaye nikisimama ninatamka mambo mabaya. Lakini sasa Mungu ameweka neno ndani yake. Na hili neno alipojaribu kulizuia, Biblia inasema ikawa ni kama moto uwakao katika nini? Katika mifupa yake. Na anasema alipojaribu kufunga kinywa, mifupa yake ikaanza kusikia huo moto ukiwaka. Anasema naye akachoka kujizuia. Bwana Yesu asifiwe. Umeshawahi kusikia Mungu anakuambia kusema kitu, lakini message anayokupa ni nzito kuzidi? Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka kati tuko mahali fulani hivi, mke wangu akapata ujumbe ambao ni mzito tena wa mtu ambaye Mungu alikuwa anasema kama hatofuata maagizo 1 2 3 huyu mtu atakufa.
Kufa kabisa, yani kifo kabisa. Na akawa anaogopa kwenda kumwambia. Nikamwambia Mungu ameshakuambia. Huyu mtu akifa au akakutwa na baya lolote wakati Mungu ameshakuambia, itahesabika kwako. Akasema lakini ujumbe si ujumbe mrahisi sana kusema. Nikamwambia ndio, kwa sababu ni Mungu amekuambia. Usikute Mungu amekuwa akimsemesha, ila imebidi sasa Mungu athibitishe kwa mtu mwingine. Kwa hiyo siku moja akajitia moyo, akamuita yule mtu, akaanza kusema, hey, Mungu kaniambia 1 2 3, usije ukanielewa vibaya, lakini mimi naufikisha ujumbe. Kabla hajamaliza yule mtu akamwambia Mungu alikuwa ananisemesha, huu ni uthibitisho. Kwa kuanzia pale yule mtu tumemwona amebadilika, tumemwona akienda njia zake akizinyoosha na kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuna saa Mungu atakupa kitu, na saa nyingine anaweza kupata kitu cha mtu ambaye ni mkubwa. Saa nyingine ni mzazi wako mwenyewe aliyekuzaa. Saa nyingine ni mtu ambaye labda ana hadhi ya kifedha kuliko wewe. Saa nyingine ni bosi wa kampuni, anakwambia mwambie bosi wako msipofanya 1 2 3 hii kampuni inafunga. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Wakristo tumemzima Roho, na Biblia inasema tusimzimishe Roho Mtakatifu. Unamzimishaje Roho Mtakatifu au unafanyaje Roho Mtakatifu augue? Ni pale Roho Mtakatifu anapokupa cha kusema alafu unakinyamazia, unakinyamaza nacho ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako usiwe na kimya. Mwambie tena usiwe na kimya. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ile ya 10 mstari wa kwanza, nitasoma mpaka pale mstari, nadhani tutaendelea mpaka mstari wa 10 na kuendelea kule. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia. Kwa hiyo kulikuwa kuna huyu mtu anasema mtu mtaua, mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumuomba Mungu daima. Kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye alikuwa na uzuri wake, alikuwa kwanza ni kiongozi wa kidini. Kwa hiyo ni mtu ambaye kimsingi huwezi kumsogelea useme utamwambia chochote, kwa sababu anaijua sheria, anaijua taratibu, lakini alikuwa na matendo mema, anasaidia watu. Hivi umeshagundua mtu anayekusaidiaga sana saa nyingine anaweza akawa sababu ya wewe kufunga kinywa, eh? Kwa sababu anakusaidia sana. Unaanzaje kusema hicho ambacho Mungu amekwambia? Kwa sababu unaweza ukawa unasema na ikakata flow ya baraka ambazo uko unazipokea kutoka kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kunaona huyu mtu alikuwa amezungukwa na watu, lakini hao watu waliopaswa wamsemeshe walikuwa wamefanya nini? Wamekaa kimya. Kuna watu hapa kwenye familia zetu, wazazi wetu hawajaokoka, ndugu zetu wanaishi maisha machafu, na hatujapata ujasiri wa kusimama na kuambia kwamba hichi sio sawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna binti mmoja ambaye nimekutana naye wiki kadhaa zilizopita, anaishi kwenye nyumba fulani na wazazi wake wao wanachoamini, wanaamini kwenye huduma zaidi za kinabii na hasa huduma ya mafuta na maji. Na yeye ameingia kwenye ile familia, ameamua kuokoka, amempenda Kristo, na sasa imefika mahali kumekuwa na ugomvi kati ya wazazi na mtoto. Wanamwambia wewe una kiburi, kwa sababu yeye anasema mimi siamini haya. Amesimama na amesema mimi niambieni chochote kile nitakifanya, lakini ikifika kwenye eneo la imani mimi hapa hamwezi kunitoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni wangapi wana uwezo wa kusimama kiasi hicho? Kuna watu ambao wanaokoka, kwa mfano hata hapa ofisini wanakuja kadhaa ambao wametoka kwenye madhehebu fulani ambayo hayamjui kabisa Kristo, na anakuambia pastor, mimi labda kwa mfano mimi ni Muislamu pastor, na nimeolewa na mume wangu ni Muislamu. Sasa nafanyaje? Unavyoniambia kwamba nikiokoka lazima niwe wazi na imani ambayo nimeiamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuliongea kwa habari za ubatizo, mnakumbuka eh? Ubatizo ilikuwa mnaenda kubatizwa mjini katikati ili kila mtu ajue, na kipindi hicho ndo mlikuwa mnauliwa. Hao ambao wanaenda kujibatizwa mbele yao, Mafarisayo ndo walikuwa wanawashika na kuwaua. Lakini inabidi sasa uelezee, usiwe na kimya, uelezee imani ambayo uko nayo. Na dunia ya leo imetawaliwa na watu wajasiri wenye mambo maovu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wajasiri wanafanya uovu. Unaona sasa hivi watu ambao wanaishi wanaenda kinyume na wanafanya mapenzi kinyume na maumbile, wanafanya mapenzi na jinsia ambayo ni moja. Wako na ujasiri, wametoka kutaka haki zao na kila kitu. Lakini wale ambao tunatakiwa tuongelee utakatifu na kila kitu, tumefanya nini? Tunarudi nyuma na tunanyamaza. Na hata kama wanaongea mada, huwezi kusimama na kusema hapana, hichi ni kosa. Bwana Yesu asifiwe.
Na Biblia inasemaje kwenye kitabu cha Isaya? Inasema watu wangu wameangamia na watu wangu wamewekwa kwenye mashimo kwa sababu hakuna mtu wa kuzungumza. Anasema nilitafuta mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili niweze kurejesha uzuri wa nyumba yangu, lakini anasema wote wamefanya nini? Wamekuwa na kimya. Kwa hiyo hatuoni mambo yakitokea leo kwa sababu kuna watu wachache waovu ambao wameamua watakuwa na ujasiri wa kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia dada mmoja alikuwa anahojiwa, alikuwa anaongea ujinga, alikuwa anaongea matusi na watu wanampigia makofi. Akainuka dada mmoja hivi pale kwenye ile kamiti ya, kwa sababu ilikuwa kama kama kikao fulani wana discuss topic. Mama mmoja akasema sitaki kuona ujinga. Kwa sababu unaongea ujinga hapa, hauwezi kutukana mwanaume kiasi hicho kwa sababu wewe hujajua kuwa na mume ni nini. Umeshawahi kuolewa bado? Umeshakuwa na mtoto bado? Kwa nini unaongea ujinga wakati hujawahi kuwa hata na mtoto? Na anaongea ni point, anaongea kama ni sayansi anaziongea na watu wanampigia makofi. Lakini mama mmoja aliinuka na kusema huwezi kuongea hivyo, hujaolewa na huna mtoto. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini watu wote wanatuma message, ndio wanaume hawafai hivi na hivi, bora uishi mwenyewe, bora hivi. Mama akauliza swali la umuhimu, umeolewa? Hapana. Una mtoto? Hapana. Unawezaje kuongelea ndoa wakati hujaolewa na huna mtoto? Unawezaje kumsema mwanaume vibaya wakati hujawahi kuolewa na kukaa na mwanaume ndani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo umeona kuna mambo yanaenda yasivyopaswa kwenda kwa sababu watu tu wachache ambao Mungu amewapa ujasiri wa kusema wameamua kufanya nini? Kufunga vinywa vyao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako ni muda wa kusema. Ni muda wa kuzungumza. Pale saluni wanapoinuka na kuanza kusema vitu vibaya kuhusu Wakristo, na umekaa kimya. Wanaongea wachungaji vibaya na wewe umekaa kimya. Na saa nyingine wanasema hata wachungaji wako kabisa wa pale kanisani, na wewe umekaa pale umenyamaza. Darasa la wanaume tulikuwa tunaongea tukasema ikifika mahali mwanaume unasikia baba yako anasemwa, alafu wewe umekaa pale. Tena wengine wanasema kabisa, pale naendaga endaga tu, naendaga kuwasalimia. Bwana Yesu asifiwe. We ni Mkristo ule na kunyamaza. Haleluya. Haleluya. Wangapi wana ujasiri wa kwenda na kumtangaza Kristo? Na leo sasa hivi hii tabia ya uinjilisti wa nyumba kwa nyumba imeanza kukosa nguvu. Kwa hamna mtu anatoka kwenda kusema. Basi potelea mbali, huwezi kuhubiri. Kuna posta zimetumwa nyingi kweli kwenye group. Share basi. Lakini kuta mtu mama ameweka meme na nyimbo ambayo ni ya kidunia anacheza. Kapost. Hawi na kimya kwenye mambo ambayo sio ya kimungu, lakini ikifika kwenye mambo ya kimungu yuko na kimya. Bwana Yesu asifiwe. Na Biblia inatuambia tukupewa roho ya hofu. Roho ya hofu ni ya shetani. Ukishaanza kuona hofu hautaenda popote kwenye ulimwengu huu, maana adui anatumia hofu kufunga vinywa vya watu. Haleluya. Ukienda kitabu cha Matendo ya Mitume unaona wanafunzi walipogundua pale sura ya pili, Matendo ya Mitume nadhani pale sura ya 3 nadhani pale mwishoni, kuna mahali walikuja wakaenda wakaona mfalme anawashika na kuwaua. Waliporudi nani wanasemaje? Bwana, tupe ujasiri wa kwenda kuihubiri nini? Injili. Tupe ujasiri. Na Biblia inasema Roho Mtakatifu akawajaza, nao wakawa na ujasiri, wakaihubiri nini? Injili. Na ishara na miujiza vikaambatana nao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mpaka tutakapotoka kuna vitu hatutakaa tuvione. Na ukisoma kwa habari ya Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. Tuendelee pale Matendo ya Mitume 10 mstari wa 4. Anasema hapa tunamwongelea yule Kornelio ambaye tulikuwa tunamwangalia, si ndio? Anasema turudi hapo mstari wa 3, samahani nimewahi kidogo. Mstari wa 3 anasema akaona katika maono wazi wazi kama saa 9 ya mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Anamwambia nini? Mstari wa 4. Akamtazama sana akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho mbele za nini? Za Mungu. Sawa? Anasema sasa basi peleka watu Yafa ukamwite Simioni aitwaye Petro. Yeye ni mgeni wa mtu mmoja jina lake Simioni, mtengenezaji wa ngozi, ambaye nyumba yake iko pwani. Atakuambia ya kupasayo kufanya nini?
Kutenda au kufanya. Yaani malaika amekuja, lakini malaika haezi kumhubiria injili. Sasa mimi nakuwa na wasiwasi sana mtu anaponiambia mimi nilihubiriwa injili na malaika moja kwa moja. Kwa sababu hapa tunaona picha ya malaika na malaika haezi kuhubiri, inabidi aende kumfuata mtu anaitwa Simeon. Bwana Yesu asifiwe. Kazi ya injili hajapewa malaika, hajapewa mtu special. Kimsingi kila Mkristo ni kazi yako kupeleka injili. Yaani achana na wachungaji tunachokifanya, achana na matangazo tunayoyafanya, kila Mkristo anapaswa aende kumfanya mwingine kuwa mwanafunzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Najua tuna saa nyingine tunawaambia kwamba unaweza ukatoa sadaka kidogo, unaweza ukatoa mafuta kidogo, unaweza ukatoa sadaka yako, lakini kaa ukijua kwamba utadaiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kila Mkristo katika siku yako na katika mwaka lazima uwe na fungu lako la 10 la kufikisha injili kwa nani? Kwa watu. Sio tu kwa kutoa tu hela na kuwepo physical kwenda kupeleka injili we mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu Pastor Dennis atakaowafikia. Kuna madaktari mia hawatakawa nielewe hata niongee nini. Inamhitaji daktari wa kanisa hili kuongea na daktari mwenzake. Tena ongea lugha inayoeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mfanyabiashara sitakaa nimfikie. Kuna mfanyabiashara ambaye anakuamini wewe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kukaa muda mrefu sana kwenye wokovu na kuendelea kumtumikia Mungu kwa hii miaka michache, nimegundua watu wanaamini maneno ya kinywa cha mtu kuliko tangazo linalopostiwa tu. Anasema kama Dennis anasali hapo, hapo mahali panafaa. Hujai kuona mtu ofisini anakuuliza hivi unasaligi wapi? Sema ningependa kuja. Kuna namna anaamini kama wewe, kuna namna anavyokuona, anajua kama huyu anasali pale, mahali hapo pana kitu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako wewe ni mhubiri mzuri sana. Usiwe tu na kimya. Haleluya. Na kuna sentence moja si nzuri sana japo inatumikaga. Tunasemaga kondoo ndo anayezaa nini? Watu wanaweza kaona unatukana, lakini ndio ukweli. Hakuna mahali utamkuta mchungaji anaenda kujifungua mbuzi au kondoo. Kanisa linazalishwa kwa watu walioko hapo ndani. Leo ni aibu, hatuna fahari na mahali tunasali. Sijui changamoto tumeipata kuanzia nyumbani kwetu tulipozaliwa. Maana kuna watu watamani hata ujue nyumbani kwao ni wapi. Yaani yupo radhi amfiche bibi yake, baba yake huko usikae ukajua, lakini mjini amependeza, anavutia. Sasa naona imeingia mpaka kanisani kwamba mtu hayuko proud na mahali anasali. Nikuulize, je wewe kuna watu wanajua unasali MTBC? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mama alikuwa anatueleza kipindi cha nyuma kwamba walikuwa wanaenda hadi kufulia watu ili kuwaalika wapi? Kanisani. Haleluya. Je, nyinyi au sisi kwa kama kanisa kwa sasa hivi tunafanya nini? Je, tumeridhika kwamba injili imeshahubiriwa? Bwana Yesu asifiwe. Mimi na ndugu zangu ninaongea nao wameokoka, lakini endelea kuongea nao hata sasa. Wadogo zangu wameokoka, lakini bado nafanya nini? Na unajua ukifa kuna kuzimu. Nakumbuka mama, iki labda ulikuwa ukijui. Kipindi kile Gudi ameanza kuja kanisani mara ya kwanza kabisa, wakati anakuja kanisani, kuna kitu alikuwa anakiongeaga. Sijui kama kipo mpaka sasa hivi moyoni mwake. Gudi anasema nachotamani siku nikifa familia yangu yote tukutane tuko mbinguni. Hilo neno kila siku nikikutana naye anasemaga hicho kitu. Yaani nachotamani mimi siku tukifa tukaondoka duniani nikute familia yangu yote, ndugu zangu wote tuko mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Nani hapa? Na alikuwa na hadi maombi ya kufunga mpaka sasa, mama anasema akiombea familia. Wewe ndugu zako unawaombea? Wewe familia yako unaiombea? Tutoke mbali basi na kuombea tu. Umeshafika hatua ukaanza kuzungumza kwa habari ya imani yako.
Mama alitufundisha kitu kikubwa sana tukiwa tunakuwa. Anasema we mkaribishe mtu, tuachie habari ya kuhubiri, we mlete akae tu kwenye kiti, amini kwamba neema ya Mungu ipo kumhudumia, itaongea na moyo wake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano leo ni siku ya semina, lakini nikuulize, umekuja na nani? Umekuja na nani? Tumekuwa na kimya kwa muda mrefu. Tumekuwa na kimya kwa muda mrefu. Haleluya. Haleluya. Nakumbuka baba mmoja nilimuona nyumbani. Sasa naongea mimi kwa ujumla. Najua pastor atakuja kuiweka even zaidi kwa vile ambavyo Mungu atamuongoza, lakini hata nyumbani kuna mambo ya kukemea mama ambao sasa hivi watu hawakemei. Hawakemei kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka baba mmoja Marekani, haya mambo mnasema prank. Sijui prank, sijui utani, sijui anasema, afu anajirekodi. Kakaa hapo kwenye kiti, mtoto wake anamwagiza mama. Mama kaniletee maji. Mama anainuka. Baba akageuka akaangalia, akanyamaza. Mama, kwa nini umeniletea kwenye hiyo glasi? Kwa nini? Mama anarudi kubadilisha. Baba kwanza akageuka akakaa kwanza vizuri kwenye kiti. Akamwangalia yule mtoto. Mama akaambiwa sijui kafanya, akamwambia ngoja kwanza. Nini kinaendelea hapa katikati? Alikuwa kidogo amzabue mtoto. Sema huwezi kumuelekeza mke wangu hivi. Huwezi mpelekesha mke wangu. Wakaa baba ni utani. Sema sitaki upumbavu wa utani hapa. Hakujali ni utani ni nini? Hakujali. Hawezi kufanya utani hivi na mama yako. Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia leo community ilivyokaa. Mtu anaweza akafanya utani kuhusu chochote. Kuna watoto wawili wakawa wanamwambia mama yao sijui kuna challenge, wanasema challenge za YouTube na kila kitu. Mama eti wanamwambia mama yao aruke, afu wanamkata mtama. Yule mama akaanguka na kichwa, akagonga kichwa. Wako wanarekodi kwenye simu, eti ni utani. Utani kama huo. Kuna vitu lazima watu Yaani mama yule mama alianguka na akaanza kutoka mapovu. Maana aligonga kichwa vibaya sana. Wanacheka. Wanakuja kushtuka mama yao yuko wapi? Yuko chini, anakata roho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ila unafikiria kwa nini tumefika hapo? Wazazi tumefika mahali tumekuwa na nini? Na kimya. Bwana Yesu asifiwe. Watoto wetu tunawaandaa, we give them the best, lakini tunawaandaa kwa ajili ya future. Sio kama unanielewa. Wewe leo uko hivi ulivyo, unapambana na maisha hivi ulivyo kwa sababu kuna mtu alikuandaa na hakuwa na kimya. Mimi nimefundishwa huwezi ukarekebishwa na baba au na mama ukanuna. Huwezi. Yaani utaongezewa fimbo. Kwa sababu wazazi hawajawa na kimya, mimi hata mtu anirekebishe sasa hivi, hata kama inaniuma vipi, sitajiruhusu aone kama nimeumia, sitaruhusu aone hata kama nimekwazika. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na kimya kwenye maeneo mengi. Sasa hivi tunataka tuinue sauti zetu na kuanza kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Inuka na kuanza kusema. Usisubiri ukamwona mtoto wa mwingine anaharibikiwa, na wakati unaona kabisa huyu kijana anachokifanya kwa siri. Unamwona anavyompigia simu, unamwona anavyomfuatilia, anavyombeba na bodaboda, unamwona anavyokimbizana na huyo binti, na wewe unakaa tu unaangalia. Unasema tusiingilie familia za watu. Hapana. Lazima kuanza kufanya nini? Kusema. Sema mama yake aseme achana na watoto wangu, utakuwa umeshafanya sehemu yako. Umenawa nini? Mikono. Anza kuzungumza. Anza. Mimi kunakumbuka kuna kipindi nilikuwa na tabia ambazo baba yangu hazijui, lakini kuna wamama wa mtaani, kuna wababa wa mtaani walikuwa wananirekebisha. Bwana Yesu asifiwe. Kuna siku moja niko nacheza barabarani hivi, nikawa nacheza, kumbe gari limekuja sijalisikia. Yule baba akaniambia, mwanangu hujambo? Sijambo. Hebu njoo. Njoo nikwambie kitu. Nikasogea. Aliniweka kibao. Tangia siku ile sikukaa tena kucheza wapi? Barabarani. Lakini wewe mtoto wako aguswe. Nionyeshe huyo mjinga, nionyeshe huyo mwanaume, nionyeshe huyo mama. Kama anadhani anajua kuzaa sana. Hujafuatilia ukajua mtoto wako amefanya nini. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa na kimya. Jumapili nimeeleza tena kitu kingine kuhusu wanaume, kitu ambacho kinawaua wanaume. Hata kwenye bustani ya Eden, kilichowaua wanaume ni kuwa na kimya. Kuwa na kimya. Kwa sababu Biblia inasema hivi, alimpa tunda wakiwa wako pamoja, alichukua tunda na akamgawia mume wake aliyekuwa naye. Sura ya 3 ndio inasema hivyo. Si ndio jamani?
Kwa manake alikuwa yuko pale tu Adam amenyamaza. Alikuwa anamwangalia tu. Anasubiri tu, ngoja tuone atafanya nini. Ngoja tuone atafanya nini mpaka amekula, na yeye anapewa, naye anakula. Hakusema this is wrong. Na Mungu hakuzungumza mwanamke alipokula, ila Adamu alipoligusa Mungu akazungumza. Bwana Yesu asifiwe. Kimya. Wanatunza, anasema natunza amani ya nini? Ya ndoa. Natunza amani ya nini? Ya familia. Mke wako anaendelea kuwa mbaya, anaendelea kuwa mbaya, anaendelea kuwa mbaya. Wakati Biblia inasema kwamba Kristo anafanya nini kwa kanisa? Analitakasa, analisafisha, analiondoa mawaa, analiondoa makunyanzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa umenyamaza tu kwamba bora tuwe na amani aharibike. Lakini sana kuwa mchungu akija kanisani. Hamna mtu anaweza kukaa naye. Anakuwa mchungu akirudi kwenye familia zao. Amekuwa mchungu kwa mama mkwe. Amekuwa mchungu kwenye jamii. Kwa nini? Kwa sababu wewe umepewa nafasi ya kusema na umefanya nini? Umenyamaza. Tukumbuke, utawezaje kunyamaza wakati Bwana amekupa nini? Ujumbe. Bwana amekupa agizo. Tunawezaje leo kanisa kuwa na ujasiri wa kunyamaza wakati watu wengine wanaenda jehanamu? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Imetosha ukimya wetu. Sasa hivi ni saa ya kuinuka na kusema. Mwambie jirani yako, sasa hivi ni saa ya kuinuka na kusema. Haleluya. Huwezi kuona msaada wa Mungu mpaka umesema. Nehemia, nyumbani kwao kumepigwa, kuta zimeanguka, mpaka siku amesema. Hakujua kama mfalme atatoa sehemu ya utajiri wa kiufalme kujenga ukuta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Alipoinuka na kusema nyumbani kwetu pako ukiwa hapajajengwa, na moyo wangu unauma kwa sababu mahali baba zangu wamelala. Kumbuka baba yake amesha kufa, ndio maana ya sentensi hiyo. Mama yake amesha kufa, yeye yuko hekaluni, yuko kwa mfalme, anakaa kwenye nini? Kwenye himaya ya kifalme. Alikuwa na kila sababu ya kuenjoy maisha yake na asahau kule alikotokea. Lakini bado Nehemia samani, anafanya nini? Anazungumza. Anazungumza kwa ajili ya kile ambacho Mungu amekiweka kwa ajili ya maisha yake. Leo hii tumekuwa watu ambao tuna kimya. Ni wakati na majira ya sisi kuinuka na kusema. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kitabu cha Zaburi kwamba wamkumbushao Bwana hawatakuwa na nini? Na kimya. Mpaka Bwana aufanye mji wa Yerusalemu kuwa wa kufanya nini? Wa kupendeza. Haleluya. Hataki kunyamaza mpaka mahali Mungu ametuweka pawe pa kufanya nini? Pa kupendeza. Ndio Biblia inasema wako wapi wanawake waombolezaji watakaosababisha wanaume watoke nini? Machozi. Leo hii wako wapi hao watu watakaosema, watu watakaorudi kwenye nafasi zao na kuanza kufungua vinywa vyao kutamka mambo? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ni muda hata kanisa pia, sio kusema tu kwa kwenda kuwaambia watu, hata kufungua vinywa vyetu na kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Baba anasemaga a closed mouth is a closed destiny. A closed mouth is a closed destiny. Tunapofunga vinywa vyetu tumefunga hatima zetu. Basi hata umeshindwa kwenda kuwaambia watu, basi omba. Inuka omba. Inuka tamka matamko ya kiungu. Baba alitufundisha tena akasema uchawi ni nini? Ni maneno. Na baraka ni nini? Ni maneno. Ili upinge uchawi na upinge malaana, lazima utamke maneno tofauti na yale ambayo yametamkwa kwenye maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tumekuwa na kimya kama kanisa? Muulize jirani yako, kwa nini umekuwa na kimya? Mara ya mwisho umeombea kanisa ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho umemwombea kiongozi wako ilikuwa ni lini? Mara ya mwisho umemwombea mme wako ilikuwa ni lini? Mambo yanasababishwa kutokea. Baba anasema kila siku, mambo hayatokei tu, yanasababishwa kutokea. Anza kusababisha mambo kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anatuambia kama mlima umesimama mbele yako, usemeshe mlima. Hajasema tu amini moyoni, semesha mlima kwamba ung'oka na utupwe. Lazima kusema.
Lazima kusema. Mama amenifundisha hichi kitu akasema, Dennis, haijalishi unachelewaje kwenye maisha, hakuna siku utaomba na Mungu asijibu. Kipindi napitia magumu na tunamwamini Mungu kwa ajili ya ndoa, kila siku tunapigwa kalenda, maana mwanangu omba. Hakuna mahali utaomba na Mungu asijibu. Hata kama unaona haifanyiki, ipo wakati Mungu atafanya nini? Atajibu. Unapofungua kinywa chako inaweza ikachukua miaka, inaweza ikachukua muda mrefu sana, lakini kuhakikishie kitatokea. Usiwe mtu wa kunyamaza. Nakumbuka siku moja mama amesimama hapa madhabahuni, ilikuwa ni nadhani ilikuwa ni shukurani au sikumbuki ni nini, lakini mama aliposimama hapa akasema, tulikuwa tunamuomba Mungu, na baba pia alitoa ushuhuda. Tulikuwa tunamuomba Mungu atuletee professionals. Tulikuwa tunamuomba Mungu kanisa liwe na madaktari, liwe na walimu, liwe na nini. Tulikuwa tunaomba kama akipo. Lakini angalia leo MTBC, ukiwa unaumwa kama mimi mchungaji nikipata changamoto au mke wangu akipata changamoto yote, dakika mbili nina watu watatu sio wanne wa kupigia simu, na ambao naweza kwenda mahali nikapata dawa bila kupanga foleni. Kwa sababu Mungu yale maombi yamechukua muda kweli, lakini hakika yametokea. Hatujawa na kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumekuwa tukipata wana wanatokea mbali kama Mungu alivyokuwa anasema. Tunaona watu wanatokea mbali sana wanapokuja, wanakuja MTBC, wanaipenda MTBC na wanajiunga na sisi na wanasimama na maono haya. Kwa sababu gani? Tulikuwa tukiendelea kutamka tena na tena na tena. Haya yalikuwa maombi ambayo mpaka watu wanaona kama yanaboa. Kila tukikutana lazima, hata kama tunafungua tu ibada kawaida, lazima hayo maombi tuyaombe. Bwana, leta wana wetu kutokea mbali. Mama alikuwa na kona yake, kuna kona fulani alikuwa anakaa pale. Pale. Alikuwa akikaa hapo unamwona mama anaomba. Bwana Yesu asifiwe. Hicho alichokuwa anakifanya leo kimefanya nini? Kimezaa. Kwa nini tumekuwa na kimya kama kanisa? Baba anatuambiaga unapofika hatua ya juu sana ya mafanikio ndipo mahali unafikaga unaanguka. Ukishaona tumeanza kujaa, ukishaanza kuona unakula, ndio Biblia inatukumbusha kabisa, ukishakula na kunywa usije ukamsahau Bwana Mungu wako. Maana yake ni rahisi sana kumsahau Mungu unapoanza kuona mafanikio. Niwaambie kitu, na baba amekuwa akisema hatujaanza hata safari ya pale tunataka kwenda. Hapa wote tulioko hapa ni viongozi tu wa yale maono makubwa yanayokuja. Tukiwa na kanisa la watu 20,000, washirika ambao baada moja inaingiza washirika 5,000 6,000. Hivi wachungaji wa kuchunga hao watu ni wachungaji wangapi? Ni chungaji 1,000. Kila mchungaji lazima awe na watu 100 anaowachunga. Hebu niulize hapa hatujafika hata 1,000. Tunakimbilia kuenda 1,000. Maana kila aliyoko hapa ni kiongozi. Haleluya. Haleluya. Tunatakiwa tuanze sasa hivi. Tunatakiwa tuanze sasa hivi kufanya kazi. Haleluya. Haleluya. Tulikuwa tunaomba mama kama unakumbuka, tulikuwa tunamwambia Mungu kwamba kama watu wa Moshi wametukataa, leta watu kutoka mikoa mingine. Hiyo ilikuwa moja ya maombi tunaomba. Amisha watu. Kwa kuna hilo la kuhamisha na ile ulete watu kutoka mbali, ambapo tulikuwa sisi kwa ibada zetu watu wanatoka Tanga kuja kusali, watu wanatoka Arusha, wanaacha makanisa yote, wanapiga safari kuja hapa, wakimaliza ibada wanapiga safari kurudi Arusha. Tulikuwa tunatamka na tumeyaona hayo mambo yakiwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tunaitwa kama kanisa tena, tunakumbushwa kwamba tumenyamaza kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wakisikia mama hakuna maombi wanafurahi. Jumapili nimeonyesha mfano. Tulikuwa tunaombea tu watoto wetu kwenda shule mama. Watu hawawezi hata kuomba, wanakuangalia. Watu wa form 6, Unaona watu wachache ndo wanaomba. Wachache wanaomba. Yaani tumekuwa na kimya mpaka mtoto apigwe na kitu kizito mpa ndio unakumbuka kuomba. Biblia inasema unapoona amani amani, jua vita vinakuja. Tunajiandaa na vita wakati wa amani. Wakati wa vita tunanyamaza kwa sababu tumeshawekeza sana kusema. Tumetamka mambo kwenye ulimwengu wa roho. Wewe ulioko hapa leo, maisha unayoyaishi ni maombi uliyoyaomba miaka 5 8 iliyopita. Kwa leo ukijiona kwamba siombi na mambo yanaenda, ni hazina ya kutokunyamaza kwako. Ni akiba. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Chochote kile kisikufunge kinywa chako. Na adui ni mwaminifu, atahakikisha tunafunga vinywa vyetu kwenye maombi, kikawaida, kuwafikia watu. Na Biblia inasema kwenye kitabu kile cha Zekaria, anasema nikikutuma kumuonya mtu kwa habari ya dhambi yake na usipofanya, mtu huyo akifa dhambini, damu ya mtu yule itahesabiwa kichwani pako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi kuna watu ambao wamekuja hata mara kadhaa hapo ofisini, anakwambia mimi kwa dini yangu mimi sibadilishi dini. Na kabisa unamwona ameweka kifua mbele, unaona kabisa huyu mtu kwa nje, unaona huyu mtu hataokoka. Nikimpa dakika 5 tu nikaanza kuongea naye, Mungu ananifungulia mafolda. Pa mwambie hichi, pa muulize hichi, pa muulize hichi. Anakwambia pastor, hivi ulisema kuokoka, ninafanyaje kuokoka? Yaani hakunaga mtu mgumu. Akishaanza Mungu kujidhihirisha na kuanza kufunua mafolda yake, mpaka anakwambia pastor, sasa huko hebu ngoja kwanza, tusiende huko. Anambia uko tayari kumpokea Yesu? Anakwambia eh. Anambia haya, tuombe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu mgumu kwa Mungu. Usiogope. Tuna ushuhuda wa ndugu yetu wa karibu ambaye tumekuwa tukimwombea. Tulikuwa tunapata simu, unaambiwa hichi, unaambiwa kile, unaambiwa hichi. Watu wamekata tamaa. Sisi tukasema hamna shida, tuendelea kuomba. Tuendelea kuomba. Siku tunapata ushuhuda ya huyo mtu maisha yake yalivyobadilika, namna anampenda Mungu, namna amemuishia Mungu, tulibaki kushangaa. Tulibaki kufanya nini? Na sisi sio wa kwanza. Matendo ya Mitume walipokuwa wanamwombea Petro atoke gerezani, alipokuja walisema ni nini? Huu ni mzuka wake. Kwa sababu kuna namna Mungu ukiamua kuongea lazima atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Akiwa anatoa mfano ule wa kugonga, gongeni mtafunguliwa, bisheni nanyi mtafunguliwa, si ndio? Tafuteni nanyi mtaona. Alitoa mfano ule mwanamke ambaye ameenda usiku akigongea mtu, anamwambia nimetembelewa na jirani yangu, na huyu mtu ametoka safari ya mbali na sina mkate, nisaidie mkate. Anasema kwa sababu ya kuendelea kusema kwake na kugonga, hakika yule ndugu alisema huyu atanitaabisha, bora nimfungulie na nimpe. Sasa anasema je, Mungu wetu si dhalimu kama huyo? Yeye anaweza akafanya. Yule mwingine ambaye alikuwa amepotoshwa haki yake, anaenda kwa hakimu, yule mama anamwambia nimepotoshewa haki yangu. Anasema yule mtu alikuwa ni mtu wa dhuluma, alikuwa ni mtu ambaye sio wa haki, lakini kwa sababu ya kuendelea kuzungumza kwa yule mwanamke, Bwana Yesu asifiwe, haki ilifanya nini? Ilipatikana. Haki ilipatikana. Na saa nyingine sio maneno mengi, kama Musa, waachie watu wangu waende. Waache watu wa Mungu waende. Let my people go. Hilo tu, utasimama na hilo neno tu mpaka unashangaa wafungwa wale ambao wamefungwa wamefanya nini? Wameondolewa. Ila lazima tuinuke na kusema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanatuahidi kwamba wataanza kusema? Wataanza kusema. Uovu leo upo kanisani kwa sababu kuna watu wameacha kusema. Bwana Yesu asifiwe. Yaani usijiloge siku ukaja ofisini ukasema fulani ameniambia hiki kuhusu fulani. Akwambia nani huyo fulani? Sawa, kaa hapa hapa. Halo? Njoo mara moja hapa ofisini. Yes, njoo. Karibu kaa. Ulikuwa unasema nini kuhusu nini? Yaani hivyo tunamaliza hapo hapo. Tungekuwa na watu hao, umbea ungekata kanisani. Nakumbuka kuna ndugu mmoja nilisikia alikuta watu wanaongea watumishi wa Mungu vibaya. Akasema mnawezaje kumwongea mtumishi wa Mungu vibaya, watumishi wa Mungu vibaya hivi na nyinyi ni watumishi? Wakamsodoa, wakamsodoa. Lakini amefanya nini? Amesema. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kanisa likishakuwa kubwa kuna vitu hatuvioni mama, eh? Na hasa unapokuwa kwenye hatua ya juu, watu wanaficha sana. Lakini kuna watu hapo wanajua kabisa fulani anafanya hichi, fulani anafanya hichi, na wanawaangalia tu. Wanasema pastor anajua, mimi sijui. Bishop anajua, bishop hajui. Wewe umeweka karibu kuona hilo, kemea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa tukaripie, tukemee. Kemea hayo mambo. Hii sio sawa ndugu yangu unachokifanya. Wewe si una mke tena pale pale mbele ya yule dada. Nani baba fulani? Bwana Yesu asifiwe. Mbona uko na mama fulani yuko wapi?
Bwana Yesu asifiwe. Najua atakuchukia na nini, lakini ninajua kuna kitu kitabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka mtu mmoja ananiambia kuna mdada kabisa tunasali naye pale kanisani, nilimuona mahali fulani na alikuwa anafanya kitu fulani. Nikamwambia alafu ulivyomuona ukafanya nini? Akasema mimi nikamwangalia tu nikasikitika sana. Nikamwambia sasa umesikitika imesaidia nini? Usimwambie, usimwambie. Usimwambie kama nimemuona. Uovu, nguvu ya uovu ni kuficha. Giza ndio nguvu ya uovu. Paka uwashe nuru katikati ya giza, giza litaendelea kuwepo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habakuki, mpaka tunaona Israeli inaona maonekano makuu ya nguvu za Mungu. Anasema kwenye Habakuki ile sura ya 3, anasema mstari wa kwanza, anasema Bwana, nimezisikia habari zako, lakini sasa imefika wakati tuonyeshe kwa nini? Kwa macho. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa pili pale anasema, e Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. E Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka, katikati ya miaka tangaza habari yake, katika ghadhabu kumbuka rehema. Ni mtu mmoja alikuwa anaomba. Ukisoma kwa habari ya Yoeli hivyo hivyo, Yoeli, na ukisoma kwenye kitabu cha Hosea unaona kitu hicho hicho. Wanaona kuna uovu unaendelea, wanainuka watu wachache kuanza kuomba rehema. Wanaanza kuomba rehema kwa ajili ya nchi na kuomba Mungu arudishe nguvu zake. Hatuhitaji watu milioni wainuke leo kuomba, tunahitaji watu wachache watakaoacha kuwa na kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu tukiomba pamoja, na nguvu ambayo inazalishwa tukiwa tunaomba pamoja ni tofauti na nguvu akiomba mtu mmoja, kwa sababu sisi ni mwili wa nani? Wa Kristo. Kwa ni muda sasa wa kuziinua sauti zetu na kuanza kutamka na kuanza kufanya. Haleluya. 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 Vipindi vya kusimama na kukaa chini na kuacha mambo tu yajiendee vimeisha. Vimeisha. Ni wakati wa kanisa kuinuka na kutamka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, umesikia? Natamani kuona badiliko. Natamani tuone badiliko kwako. Natamani tuone badiliko kwako. Unajua mama, nimekutana na watu ambao wana kiu ya kutoa. Kwa mfano wiki kadhaa nimekutana na watu wana kiu ya kutoa. Yaani ana kiu, anasubiria tu umwambie ni nini afanye. Alafu nikajiuliza, kumbe kuna watu wana moyo wa kutoa. Sema tu wako kimya. Kuna mtu akaniambia, Pastor, kama watu wanakusumbua wewe usijali, wewe tuambie sisi tuko tayari kufanya kwa kile ambacho Mungu ametubarikia. Kumbe kuna watu wa hivyo, ila changamoto wamekuwa na nini? Na kimya. Kwa wanaongea wengi ni wale ambao hawataki kufanya. Ni muda tuinuke kama kanisa, uanze kusema kwamba tuko tayari, tuko tayari kusimama, tuko tayari kufanya, tuko tayari kwenda na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimejifunza kitu kigumu sana kwenye hii wiki ya darasa la wanaume. Kumbe kuna vitu usipovisema, na kuna saa mama, darasa lilikuwa gumu kidogo kwa sababu wengi unakuta ni watu wazima na unataka kuongea kitu fulani, lakini kuna namna ndani panakwambia kisema hichi. Lakini niliposema, kesho yake napokea ushuhuda, mtu ambaye alikuwa ameshafika mahali amekata tamaa kabisa na familia, anakwambia uliposema jana nimeenda nyumbani nimekuta 1 2 3 na matokeo ni 1 2 3. Sijawahi kufurahia ndoa yangu kama nilivyofurahia tangia umefundisha kile ulichokifundisha jana. Kumbe mimi ningekuwa na kimya, kumbe mimi ningeogopa kuachilia. Kuna mtu alikuwa anafanya maamuzi magumu sana kesho yake au wiki hiyo au mwezi huo. Hii ndio nguvu ya kutokufanya nini? Kunyamaza. Nakumbuka kuna hadithi moja ambayo nilisikia Facebook, ni ya ukweli kabisa. Kuna hawa ndugu wanapita kwenye nyumba kwa nyumba kuhubiri Marekani. Na siku hiyo wakawa wamepita kwenye nyumba ya mama mmoja. Na walipogonga akasema, msinisumbue. Wakamwambia tumeleta pizza na nini, sijaagiza pizza. Akasema ni huduma yetu tu. Yule mama akaja akainyang'anya ile pizza, akaingia ndani akabamiza mlango. Akamwambia mama, tunatamani kuongea na wewe. Aliwaongelesha kwa hasira na nini na nini, lakini mwisho wa siku Mama akaanza kulia, wakaingia ndani. Wakamwambia habari za Kristo na kila kitu na kila kitu. Walipomaliza, yule mama ameokoka, akawaambia, nilikuwa nimemwomba Mungu kama yupo leo aongee na mimi. Na nyinyi mlivyokuja mmeongea na maisha yangu kile ambacho nilitaka Mungu aongee na mimi. Akafungua drawer pale alipokuwa amekaa, alikuwa ameshaandaa bunduki kwa ajili ya kujiua. Anasema nyinyi mmesitisha mimi kujiua. Ndio maana nilikuwa nawakimbiza muondoke, kwa sababu naona mnanichelewesha, naweza nikaahirisha. Bwana Yesu asifiwe. Usiwe na kimya. Unapomuona kuna mtu hayuko sawa na Mungu anakusukuma kusema. Nakumbuka siku moja Mungu akaniambia, hata sijui naenda kuongea naye nini. Yuko hapa kanisani, mtu mmoja akaniambia muite ofisini, ongea naye. Naongea naye nini? Simjui wala nini. Wakati ameingia tu ofisini hivi pa, nikaanza kuzungumza. Mungu akaleta kila ambacho anapitia. Akaanza kuniambia, mwambie hichi, mwambie hichi, mwambie hichi. Kuna hichi nilimkanya, kuna hichi nimemkanya, kuna hichi nimemkanya. Mwambie hivi. Pale pale yule dada akaanza kulia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi sikuwa najua hata naenda kuongea naye nini. Lakini nimetii kile ambacho nimekisikia moyoni mwangu. Na kutokea pale kumekuwa na ukombozi kwenye maisha ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Ninawezaje kunyamaza wakati kuna ujumbe Mungu amenipatia? Wewe una ujasiri gani wa kunyamaza na ujumbe wa mtu? Nilikuwa nasoma kitabu fulani kinaitwa cha intercession, cha maombi, wa watu ambao ni waombaji. Anasema kuna saa Mungu anapoachilia roho yake, alafu anakupa maonyo ya mtu. Unapoanza kukataa, kuna hali inainuka ndani ya uchungu, kuna hali ya kuumia ambayo inainuka ndani. Kuna watu wengine kwa sababu ya kutokufanyia kazi kile ambacho Mungu amewaambia, wanachanganyikiwa, wanaonekana vichaa. Mpaka wengine wamepelekwa kwenye hizi kupewa madawa ya ukichaa, lakini sio kwamba ni kichaa. Ule mzigo ambao ameubeba hataki kuufanyia kazi. Je, ulikuwa unajua kwamba kunyamaza kunaweza kukupeleka point hiyo? Nakumbuka kuna mama mmoja mtumishi mkubwa sana ambaye alikuwa ni mtu wa uamsho Marekani. Huyu mama kwa sababu ya kipindi kile ilikuwa hauruhusiwi mwanamke kuhubiri, na Mungu amempa ujumbe, na alikuwa ni mama fulani, tuseme ukisema mzungu ni mzungu, kwa hiyo ni mzungu yani. Ni mzungu ambaye ni mzungu. Kwa anavaa suruale, kuna namna yupo. Kwa hiyo na alikuwa hana status nzuri, ame be divorced, ameachika. Kwa hiyo akawa anaogopa, nitaendaje kuhubiri? Kwamba hawataki wanawake wahubiri, moja. Mbili, nina ndoa ambayo imevunjika. Tatu, ni namna ninavyoonekana, naonekana kama Sister Du. Bwana Yesu asifiwe. Alipokuwa na kimya, unaambiwa watoto wakaanza kufa. Mambo yakaanza kuharibika, afya ikaanza kuharibika, mpaka siku aliyeinuka na kuanza kusema. Kuna watu vitu vyenu vimekufa leo kwa sababu mmefanya nini? Mmekuwa na kimya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, sitakuwa na kimya. Sitakuwa na kimya. Hallelujah. Amen. Karibu sana pastor. Mungu akubariki sana. Amen. Amen, amen. Kwa ni wakati wa kutokuwa na kimya umeisha. Paka tumezungumza ndipo badiliko litakapoanza kutokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako, mwambie umenyamaza kwa muda mrefu. Maisha yako yamenuka. Mtu anayefunga kinywa muda mrefu, maisha yananuka. Muulize mtu yote. Bwana Yesu asifiwe. Naam. Naam. Umeona? Ukiwa unafunga kinywa chako maisha yanafanya nini? Yananuka. Anza kuzungumza uhai utoke tena. Anza kuzungumza afya irudi tena. Anza kuzungumza. Biblia inasema wamkumbushao Bwana hawatakuwa na nini? Na kimya. Na mpaka ameifanya Yerusalemu kuwa mji wa kufanya nini? Wa kupendeza. Kwa hiyo ukimya unatakiwa uanze pale ambako tayari mji umefanya nini? Umependeza. Sasa hatuombi alafu tunanyamaza kwamba Mungu ameacha. Unaomba mpaka kifanyike. Unazungumza mpaka kitendeke. Baba anatuambia kwamba mpaka injili imeanza kumkera mtu habadiliki. Kwa kuna mtu utamwambia kuhusu dhambi leo, atachukulia poa. Utamwambia tena atachukulia, mpaka ifike siku Wewe na madhambi dhambi yako hapa, umezungumza sana kuhusu dhambi. Sasa imetosha. Utashangaa mtu anafanya nini? Anaokoka. Kwa hiyo hatupaswi kuwa na kimya mpaka tumefanya nini? Tumeona matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua muda umeenda sana, lakini pastor yuko hapa. Natamani atusalimie kwa dakika chache na aweze kusema kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. Labda nikaribishe mama ili uweze kumkaribisha pastor. Hallelujah. Amen.
Amina. Unaweza kupiga makofi yako kwa Yesu. Haleluya. Unaweza kaongeza makofi yako kwa Yesu tafadhali. Amen. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Pastor Dennis. Umeweka mwanzo wa utangulizi mzuri sana na imekuwa njema sana. Mimi umezungumza sana na maisha yangu, najua pia watu wengi pia umezungumza nao. Tunamshukuru Mungu pia kwa ajili ya Pastor Charles. Amefika leo jioni hii, ndio maana amechelewa, alikuwa anajiandaa kuja. Kwa alitoka Dodoma leo amefika leo. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yako. Tunafurahi kukuona na tunajisikia kuheshimika kwa vile ambavyo umekubali kuja kuzungumza na kanisa. Na tumekuwa tukikusubiria kwa shauku kubwa. Amina, si ndio kanisa? Unaweza ukaongeza makofi yako. Na tumekuwa tukiomba kwamba Mungu akutumie kuzungumza na maisha yetu na kanisa, kuachilia majibu ya saa na kuzungumza na maisha yetu. Kwa hiyo tunaamini Roho Mtakatifu yupo kukusaidia kuzungumza kile ambacho kanisa linapaswa kukusikia. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Nisichukue muda mwingi na kupoteza muda mwingi, tunatamani kukusikia. Hebu ongeza makofi yako wakati tunamkaribisha Pastor Charles aje kwa ajili ya kuzungumza na kanisa sahihi. Amina. Unaweza ukafanya vizuri zaidi tafadhali. Unaweza ukafanya vizuri zaidi tafadhali. Amina. Karibu sana Pastor. Mungu akubariki sana. Karibu. Amina, amina.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha kubwa sana kuwepo mahali hapa jioni ya leo. Naomba nichukue fursa hii kumshukuru Mungu kwa kunifikisha hapa salama, lakini pia kumshukuru Mungu pia kwa ajili ya watumishi wa Mungu wazuri, Bishop Dickson Mtalitinya na mama. Ni watu ambao mimi na mke wangu tunawafuatilia sana, ni watu ambao tunawapenda na ni watu ambao ni ndugu zetu wa karibu. Lakini pia kipekee sana nimshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Dennis. Mara zote namwambia Bishop kwamba ana kijana mzuri na mchungaji mzuri. Tulikuwa naye Dodoma na alikuwa ni mshirika mzuri sana wa familia yetu na ni mtu mzuri ambaye anajali mahusiano. Pia kipekee naomba nimshukuru Mungu kwa ajili ya mtumishi wa Mungu mama. Nafikiri leo mara kwanza kukuona, nimekuwa nikikuona kwenye picha. Mungu akubariki sana. Lakini pia uongozi mzima wa kanisa na washirika wote ambao mko mahali hapa, nimejisikia furaha sana kuwa mahali hapa. Hapa mbali nimekuwa nikipaona tu kwenye picha jinsi palivyo pazuri na namna ambavyo kila kitu kiko excellent. Yeah. So ni furaha sana kwa, nimefurahi kwa kweli. So happy, so happy. Najua kabisa kwa nimekuja hapa sio tu kufundisha, nimekuja hapa kutap the anointing, kupokea upako wa ubora. Na nafurahi kuona ubora uko mahali hapa, na ndivyo kazi ya Mungu inavyopaswa kuwa. Kazi ya Mungu inapaswa kuwa nzuri, inapaswa kuwa na ubora wa kiwango hiki. Tumpige makofi sana Askofu Dickson Mtalitinya kwa kuwa na moyo mkubwa namna hii. Wow. Kwa kuwa na moyo mkubwa namna hii. Wow, this is amazing. Naomba wote tusimame kwa miguu yetu, tumpigie Bwana Yesu makofi kwa zawadi nzuri ya baba na mama wa nyumba hii. Wow, this is amazing. Mungu ni mwaminifu sana. Hallelujah. Katika jina la Yesu Kristo. Naomba tukae. Ni vizuri kuwasherehekea watumishi wazuri ambao wanabeba maono. Katika nuru yao sisi pia tumeona nuru. Bwana Yesu asifiwe. Sio dhambi kuwasherehekea watumishi wa Mungu. Zaidi sana wale ambao wana maono na wale ambao wana mwanga mkubwa. Unajua wao wakiona nuru, sisi pia tutaona nuru. Wao wakienda mbele, there's no way utabaki nyuma. Bwana Yesu asifiwe. So mama, kwa niaba ya mtumishi wa Mungu, naomba niwapongeze sana katika jina la Yesu. Namfahamu Bishop zaidi ya miaka almost sasa 14 iliyopita. Nilikuwa hapa 2010 Moshi, na kwa neema ya Mungu nilionana naye Na just nilivyomuona tu nilimpenda, na baadaye nikagundua kumbe ni familia almost moja. So nafurahi, na mara nyingi sana nikimaliza ibada nitaangalia mnavyofanya hapa kwenye social media, na mnafanya kazi nzuri mno. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Mungu awabariki sana kwa kushirikiana na watumishi wa Mungu hawa wazuri na kwa kufanya maono yasonge mbele katika jina kuu la Yesu Kristo. Mtu fulani sema sita nyamaza. Sema tena sita nyamaza. Now neno sita nyamaza maana yake nimeamua kutonyamaza. Maana yake ni kwamba sikubali kutulia. Kwenye kitabu kile cha Yeremia ambacho ni andiko ya tunanga, Yeremia anasema nitawezaje kutulia? Bwana Yesu asifiwe. Utawezaje kutulia ikiwa Bwana amekupa agizo? Anasema juu ya Ashkelon na juu ya pwani ndipo alipoamuru hayo. Anasema nitawezaje, utawezaje kutulia? Mtu fulani sema siwezi nikatulia. Sema tena siwezi nikatulia. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nafasi hii. Asante kwa jioni ya kwanza ambayo Mungu niko mahali hapa. Tuguse tena, sema nasi kwa neno lako. Sema nasi kwa uelekevu, na sema nasi kwa namna tutakayoelewa. Roho Mtakatifu, ninakukaribisha mahali hapa uwe mwalimu katika semina hii, na sababisha semina hii kuzaa jambo fulani kwa ajili ya mtu fulani katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu utahudumia watu wako tena na utapeleka viwango vingine katika jina la Yesu Kristo. Mtu fulani sema amen. Sema tena amen. Kama unafurahi kuwepo mahali pazuri hapa, sema tena amen. Bwana Yesu asifiwe. Now, semina yetu hii na just a way of introduction. Nataka tu nifanye utangulizi, na kama mama alivyosema, nimekuja at least nisalimie na niongee maneno machache, then baadaye tutaendelea zaidi kesho. Bwana Yesu asifiwe. Now, semina yetu hii ina somo hili au mlengo huu, sitonyamaza. Nawezaje kunyamaza? Bwana Yesu asifiwe. Sitanyamaza au nawezaje kunyamaza? Na andiko lake nanga ni hichi kitabu cha Yeremia 47 mstari wa 7. Bwana Yesu asifiwe. Nawezaje kunyamaza au sitanyamaza? Nimeamua kutonyamaza. Now, kuna vitu ambavyo vinamfanya mtu asiweze kunyamaza. Zaidi sana, mara nyingi sana, pale anapokuwa amekutana na Mungu, pale anapokuwa amepata mguso na Mungu. Maandiko yanasema kwamba it is not possible kwa mtu huyo kunyamaza. Kwa nini asinyamaze? Kwa sababu kuna vitu vinavyomfanya asitulie. Kuna mambo yanayomfanya asikae kimya. Nasikiliza, unaweza ukakaa kimya kama hakuna kitu kimetokea, lakini huwezi ukakaa kimya kama kuna kitu kimetokea. Na mimi kuna mashabiki wa mpira hapa wanaopenda mpira. Mnaweza mkakaa kimya wakati hakuna goli limetokea, but baada ya goli kuwa limetokea, utajua kwamba ulisimameje, utajua kwamba kwa nini umepiga kelele. There's a way Mungu akikutembelea na Mungu akikuhudumia, kuna namna ambayo unajisikia deni ndani ya kutonyamaza kuelezea habari zake. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna mambo mengi Mungu ametutendea, na kati ya mambo ambayo Mungu ametutendea ni moja, kutukutanisha na mtumishi wa Mungu Bishop Dickson Mtalitinya na kundi hili kubwa la watumishi wa Mungu. It's one of the thing God has done to you. Hiki ni moja ya jambo kubwa sana. So moja ya baraka kubwa baada ya wokovu ni watumishi Mungu aliyokupatia. Kwenye kitabu cha Yeremia 3 mstari wa 15 anasema, kwa maana nitawapa ninyi wachungaji wa upendezao moyo wangu, watakaowalisha kwa chakula, watakaowalisha kwa maarifa, anasema na ufahamu. Na mstari wa 16 anatupatia assurance. Angalia mstari wa 16 anasema, hata kisha itakuwa mtakapoongezeka. So kuna namna Mungu anatuongeza kwa kutuleta karibu na watumishi wa Bwana.
So moja ya jambo ambalo utakiwi kutulia nalo ni baada ya kuwa umekutana na mtumishi wa Mungu kama huyu ambaye ana neno la Bwana kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Yohana sura 4 tunaona maandiko, kwenye maandiko yanatuambia namna yule mama Msamaria alivyoshindwa kutulia kwa sababu alikutana na Kristo. Maandiko yanasema akaenda mjini na akawaambia watu wote ya kwamba njoni muoneni yeye aliyoniambia mambo yangu. Njoni muone yeye aliyesema habari zangu. So there's a way God blesses us kwa kutupatia watumishi wa Mungu wenye maono. Now, maandiko yanaposema utanyamazaje, nawezaje kutulia kama nimekutana na mguso fulani? So Mungu anapokuwa amekuokoa wewe unakuwa ni muujiza ambao tayari unaenda mahali kutokea. Mtu fulani sema mimi ni muujiza. Halo, sema mimi ni muujiza. Mtu fulani sema tena mimi ni muujiza. Sijasikia sauti tafadhali. Ukitaka niendelee sema mimi ni muujiza. Sema kwa sauti kubwa mimi ni muujiza unaoelekea mahali fulani kutokea. Sema tena mimi ni muujiza unaoelekea mahali fulani kutokea. So ulipozaliwa mara ya pili, you are a miracle going somewhere to happen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni muujiza ambao unaenda mahali fulani kutokea. Na ndiyo maana Mungu amekuunganisha na watu, amekuunganisha na watumishi wa Mungu ambao kazi yao ni kuhakikisha kwamba unaongezeka, kuhakikisha kwamba unasonga mbele, kuhakikisha kwamba unafanikiwa. Na kwa sababu hii upaswi kunyamaza. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu ameongea neno zuri sana hapa ambalo nimelisikia. Anasema ukikaa sana kimya mdomo utanuka. Mtu ambaye hazungumzi mdomo unanuka. So there is a way, kuna namna ambavyo ukizungumza mara kwa mara unaanza kuvutia. Unaanza kuvutia watu fulani. Kuna namna fulani unaanza kunukia unapoanza kuzungumza mambo uliyoyaona, mambo yaliyotendeka, vitu vinavyoshuhudiwa. When you begin to speak about them, you begin to attract them into your life. Unapoanza kuyazungumza, unapoanza kuyanena, maisha yako yanaanza kubadilika. Anasema na sisi sote kwa uso usiotiwa utaji, tukimwangalia yeye kama anavyojiangalia kwenye kioo, we are changing, tunabadilika from glory to glory, toka utukufu mpaka utukufu. Sikiza my friend, kuna namna ambavyo Mungu alivyokuokoa na Mungu alivyokuposition ni kwa ajili ya maongezeko yako. Baba, ninaomba siku ya leo kwa mamlaka jina la Yesu, neema inayofanya kazi kwenye madhabahu ianze kufanya kazi kwako katika jina la Yesu. Naomba nisikie ameni fulani ya watu fulani mahali hapa. Naomba nisikie ameni yenye uhai jioni ya leo. Mtu fulani sema tena, siwezi kunyamaza kwa mambo aliyonitendea Bwana. Siwezi kunyamaza. Sema tena, kwa mambo aliyonitendea Bwana siwezi nikanyamaza. Na kuna mambo mengi ambayo Bwana amekwisha tenda maishani mwetu ambayo kwa hayo hatupaswi kunyamaza. Hivi karibuni kulikuwa na timu moja ilienda kimataifa kwenda kucheza mpira. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri walichezea hapa, walichezea nje. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa tumetoka mahali kwenda kunywa chai. So yeye ni mshabiki wa hiyo timu. Sasa tulipokaa mimi simuulizii na sikumuulizia makusudi tu. Nilikuwa najiandaa na hili somo najua. Nilikuwa simuulizia makusudi, nilitaka ni test mitambo. So amekaa amekunywa chai, akaanza unajua na usingizi sana. Naambia kwanza hujalala. Sema sikulala jana kabisa. Nikajua anakuelekea. Niambia kwa nini? Hujasikia habari? Naambia sijasikia. Sema ni bingwa. Nikamuuliza kwanza mlicheza saa ngapi? Kwa sababu nilijua anakuelekea. Kwanza mlicheza saa ngapi? Akasema saa 11, saa 12 mpaka saa 1. Sasa mpaka saa ndio hujalala usingizi kuanzia saa 11 jioni. Na he was trying to tell me kilichotokea maishani mwake. Alikuwa anajaribu kuzungumza yale ambayo yametokea, anataka mimi nifahamu. Sisi Wakristo tuna mambo mengi ambayo yametokea maishani mwetu. A lot of things. Kuna matukio mengi ambayo tayari yamekwisha tukia maishani mwetu. Shida yetu ni kwamba hatuzungumzi. Kuna mambo mengi. Sikiliza my friend, hii madhabahu tu Pastor Dennis ni ushuhuda. Tumeelewana? Wapendwa, tumeelewana eh? Excellence ni ushuhuda kuna kusimulia. The way watumishi wa Mungu wanavyosimama, wanavyowapenda. I see, namuona mama mara kwa mara. The way walivyo committed kwenye kazi. Unajua sometimes unaweza ukadharau kitu ulicho nacho. Lakini ukisikia commitment za wachungaji kwenye kazi zao, you thank God for your pastors. Nikakutana na mama moja anasema, baba, na mtu unasali wapi? Anasema nasali kanisa fulani, mchungaji wako anaitwa nani? Sababu hata mchungaji simfahamu. Mbona okay. Uko kanisani kwa muda gani? Kama miaka miwili. Mbona okay. Mchungaji umfahamu? Anasema simfahamu baba. Kwa nini? Anasema toka nimekaa pale miaka miwili nimemwona mchungaji mara mbili. Anafanyaje? Anasema anasafiri sana. Yaani for 2 years nimemwona mara mbili. Kwa nini? Anasema anasafiri mno. Kwenda kufanyeje? Kanisa yake na watu wangapi? Sema watu kama vile 15 20. 15 20? Miaka miwili Jumapili mbili kanisani? Sometimes thank God for your pastors. Tuna vitu vingi ambavyo Mungu amevitenda, ni kwa sababu hatujavizungumza vimekosa uhai. Thank you Jesus. Kuna mambo mengi Mungu ameyatenda, lakini kwa sababu hatujayasema yamekosa uhai. Sikiliza hili my friend. Anytime you speak about something, you give that thing a life. Thank you. Kila mara unapozungumza, unakipatia kila ulichozungumza uhai. Na kila mara unapoacha kuzungumza kwa habari ya kitu fulani, unakifisha. Maneno yamebeba uhai. Na unapozungumza juu ya jambo unalipatia uhai. Sikiliza my friend, no matter the testimonies here, bila kujali shuhuda mtakazosikia hapa, kama mtaziongea zitakufa. Bila kujali, bila kujali. Baba zetu wa kiroho wanafanyaje kazi hapa, kama hatutawasemea wanachokifanya kitaonekana kwamba ni cha kawaida. A child play, ni mchezo wa watoto. Speak out what you wonder at. Kizungumze kila ambacho kinakushangaza. Kizungumze kile ambacho kinakupatia a wow. What is this? How is this? Nikitoka hapa mimi nitaenda kumsimulia mke wangu. I tell you, nilienda kwa Pastor Dickson, kwa Bishop Dickson, pale mahali pako pazuri. Na sikiliza, wewe ambao unapoona pa kawaida, pamekuwa pa kawaida kwa sababu you don't speak. Nimegundua mama, ukianza kuzungumza kwa habari ya kitu, kile kitu unakipatia uzuri, kwa sababu unakipatia uhai. Na mahali popote palipo na uhai pana uzuri. You give it life. Unapoacha kuzungumzia kitu fulani, that thing becomes ugly. Pastor Dennis amesema hapa, tunapoacha kuzungumza mara kwa mara, mdomo unanuka. Why? Something is dying in your mouth. Kuna vitu fulani vinakufa ndani, vinaoza, mate yale yale mazuri yanaoza, so later on yanaanza kunuka. Chochote Mungu anachokizungumza anataka sisi tukizungumze. Chochote Mungu anachokitenda anataka sisi tukizungumze. And as we speak about it, we are attracting them into our lives. And as we speak about it, we are tuna beautify, tunakipatia uzima. We have had a lot of things here. Shuhuda nyingi zimetendeka. Mimi kuna wakati namsikiliza wachungaji wenu nasema wow, what an excellent spirit. Tulikuwa na Pastor Bishop Dickson Mwanza. Yaani anazungumza unatamani aendelee kuongea tu.
Aendelee kuhubiri tu. Why? Such an excellent mouth. Sisi tutakaa hapa tutaona kawaida tu. Kawaida tu. No, sio kawaida. Until you commonize a thing, you will never see it as common. Mambo ya kawaida ni kwa sababu umeyakawaidisha. Si kama nimeongea Kiswahili sahihi. Umekawaidisha mambo na ndio maana mambo yamekuwa ya kawaida. Ukiachukulia kwamba mambo hayo sio ya kawaida. Daudi anasema jambo hili limetoka kwa Bwana, nalo ni la ajabu machoni petu. Limetoka kwa Bwana. Na what do you expect? Chochote ambacho kinatoka kwa Bwana ni cha ajabu. Lakini kumbe kama asingekiona cha ajabu, kingekuwa cha kawaida. So kumbe utofauti wa jambo. Sikiliza, tuna kina baba hapo, wanawake nyumbani. Mke wako usipokumbuka kumwambia mara kwa mara, kumzungumza naye mara kwa mara kwa habari ya uzuri wake, very soon utaanza kuona kwamba ni mtu wa kawaida sana. But the more you speak, the more unavyozungumza, ndivyo unavyompatia uhai, na ndivyo unavyompatia uzima, na ndivyo unavyompatia uzuri. Maandiko yanasema uzuri wa kitu upo katika macho ya mtazamaji. Haleluya. Uzuri wa mahali upo katika macho ya mtazamaji. Uzuri wa vitu upo katika macho ya mtazamaji. Mwambie jirani yako sitanyamaza. Na hakika kama unaongea unachokimaanisha, sema tena sitanyamaza. Mtu mwingine sema tena sitanyamaza. Sema kwa mambo anayofanya Bwana nakataa kunyamaza. Kwa watu ananipatia Bwana nakataa kunyamaza. Nimejifunza kwenye maisha kwamba mtazamo wako ndio unaoamua mtazamo wa watu juu yako. Mtazamo wako, vile unavyojiona, inaamua watu watakavyokuona. Watu mimi hawaniamini, yaani mimi hawaniamini kabisa. Mjiulize, wewe unajiamini? Ukijiamini watakuamini. Watu hawanipendi mimi, my friend, unajipenda? Mtazamo ulio nao juu ya mahali utaamua mtazamo wa watu juu ya mahali. Unavyochukulia mambo ndivyo watu watakavyochukulia. Hii standard ipo kwenye mtazamo wa bishop. Sawa? Ame raise bar, amepandisha viwango. Kwa hiyo kila mmoja anayekuja lazima aone kile anachokiona. Lazima ajialign kwenye kile anachokiona. Mtu fulani sema tena sitanyamaza. Sema tena sitanyamaza. Na sitanyamaza katika nini? Hebu tuendelee kidogo. Nafikiri tutamaliza muda si mrefu. Sitanyamaza katika nini? Namba moja, sitanyamaza kuambia watu matendo ya Mungu. Sitanyamaza kuambia watu matendo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Sitanyamaza kuambia watu anachokitenda. Mungu anatenda mambo ya ajabu. Matendo yake sio ya kawaida. Na anatenda hapa mahali pia. Anatenda kupitia watumishi wake. Ni kazi yetu kutotulia. Ni kazi yetu kutonyamaza, kwenda nje na kusema. So upaswi kunyamaza kusimulia matendo ya Mungu wakati wote. Upaswi kunyamaza. Nasikiliza, ili kanisa na uwezo wa kuwa mara mbili kama kila mmoja atapiga kelele, kama kila mmoja hatanyamaza. Sikiliza, kuna tofauti kati ya kutulia na kunyamaza, tofauti kati ya kukaa kimya na kunyamaza. Watu wengi wanadhani kwamba kunyamaza, kusimulia habari za Mungu ni sawa na utulivu. Hapana. Unapozaliwa mara ya pili, Mungu anatutaka sisi tuwe mabalozi wa Kristo, wasemaji wa ufalme, watu ambao tunaongelea habari za Mungu. Ametuleta duniani ili tusimulie sifa zake, tusimulie matendo yake, tusimulie utendaji wake. Na Mungu hajaacha kutenda. So tuko hapa duniani kama uangaliaji wa matendo ya Mungu na wasimuliaji. Neno la Kiingereza la injili manake ni gospel. Na gospel manake ni gossip. Gossiping. Bwana Yesu asifiwe. Gossiping, yani kuongea, talking. Gospel, injili manake kuzungumza, zungumza. Injili haiwi injili kama isemwi. Injili inakuwa tu mafundisho fulani kama izungumzwi. Injili inatakiwa izungumzwe. Bwana Yesu asifiwe. Inatakiwa isemwe kwa watu. Maandiko yanatuambia kwenye kitabu cha Luka sura ya 4 na mstari wa 14 anasema, naye Yesu akarudi katika nguvu za Roho Mtakatifu na habari zake zikaenea. Zilieneaje? Kwa kuzungumzwa, kwa kusemwa. Hakuna kitakachoenea kama kitazungumzwa. So anywhere you are, wewe ni msemaji wa ufalme. Mahali popote ulipo upaswi kukaa kimya. Anasema na habari zake zikaenea. Hazikuenea zenyewe, hazikuenea kama hakukuwa na mwenezi. Na ndio maana Yesu alipomfanyia jambo yule mama Msamaria, maandiko yanasema kwamba akaenda mjini na akawaambia wote, njoni, njoni muone yeye aliyeniambia habari zangu, njoni muone yeye aliyeniponya na pepo la ukahaba. Yule mama alikuwa ni kahaba. So baada ya Yesu kukufanyia jambo, baada ya Yesu kutenda jambo kwako, maandiko yanatuambia tunapaswa kwenda kuambia na wengine. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Marko sura ya 16, Yesu maandiko yanatuambia kuanzia mstari wa 15, asema na ishara hizi zitafuatana nao waaminio. Anasema kwa jina langu watatoa pepo, watashika vitu vya kufisha, watakula vya kufisha wala havitawadhuru kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ni ahadi kubwa kiasi gani! Mungu anawaambia nendeni, mimi nitakuwa pamoja nanyi, mtafanya vitu visivyo vya kawaida. Na ndio maana Yeremia anasema nawezaje kutulia? Kama nawezaje kutulia ikiwa Mungu amenipa agizo? Agizo gani? Ya kusimulia mambo ambayo Mungu ameyatenda. Agizo gani? Ya kusimulia vile ambavyo Mungu anamtumia mtumishi wake. Agizo gani? Ya kueleza matendo makubwa yaliyofanyika siku za kale. Atusimulii tu shuhuda zilizotendeka Jumapili iliyopita. Tunasimulia pia shuhuda ambazo Mungu amezitenda miaka 5 iliyopita. Kwa nini? Yesu ni yule yule jana, leo na hata milele. Alichokifanya jana anaweza kafanya leo, na atakachokifanya leo anaweza kafanya kesho. So chochote ambacho Bwana amefanya anaweza kafanya tena. That's why we remind ourselves of the testimonies God has done. Kwenye kitabu cha Zaburi maandiko yanasema, e Mungu, tumesikia kwa masikio yetu mambo ambayo umeyatenda, uliwatendea baba zetu siku za kale, jinsi ambavyo asema e Bwana. Kitabu cha Zaburi 44 asema, e Mungu, tumesikia kwa masikio yetu. Wamesikiaje? Wamesimuliwa, wameambiwa. So kama kuna msimuliaji hawatasikia. Nenda kasimulia matendo ya Mungu aliyotenda kwenye maisha yako, aliyetenda kwenye maisha mtumishi wa Mungu. Ushuhuda wa mtumishi wa Mungu ni ushuhuda wako. Ushuhuda wa rafiki yako ni ushuhuda wako. Anasema baba zetu wametuambia matendo uliyoyatenda siku zao.
Siku za kale baba zetu wametuambia. Wametuambia nini? Angalia mstari wa pili. These are the testimony to testify huku nakokuwa. Asema wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa. Kuna dada kanisani kasimulia ushuhuda namna ambavyo alitaka kudhulumiwa shamba na vile ambavyo Mungu kamsaidia. Lile shamba aliyotakiwa kudhulumiwa hajadhulumiwa. Tumesimuliwa. Sio lazima Mungu afukuze watu kwa mapanga. Kuna shuhuda ambazo ziko kanisani zinafanana na hizi. Anasema wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa. There's a way unapata ardhi mahali, namna ambavyo umeipata ni kwa mkono wa Bwana. Kuna namna mtumishi wa Mungu atasimulia namna alivyoanza huduma, namna alivyopata kiwanja mahali hapa. That is your testimony. And once you begin to tread them, utaanza kugundua kilichofanyika miaka 12 iliyopita kinafanyika leo. Kwa nini? Ushuhuda wa Kristo ni roho ya unabii, na inatafuta mtu wa kumtabiria, inatafuta mtu wa kumwelezea mambo yake. Na unapopokea ule ushuhuda, unatungwa mimba of the same testimony. Shanda makataya. Mtu fulani jioni ya leo, shenda makatoria, ninaambukiza neema, ninaambukiza roho ya unabii kwa shuhuda alizosikia katika jina la Yesu. Naomba nisikie amen kutoka kwa mtu fulani tafadhali. Sema amen. Sema amen. Pigia Bwana Yesu makofi mengi ya shangwe. Na anasema wewe kwa mkono wako uliwafukuza mataifa ukawakalisha wao. Wewe uliwatesa watu wa nchi ukawaeneza wao. Anasema maana si kwa upanga wao walivyomiliki nchi, wala si kwa mkono wao uliwaokoa, bali mkono wako wa kuume, naam mkono wako na nuru ya uso wako, kwa kuwa uliwaridhia. Walijuaje? Walisimuliwa. Usipowasimulia kinachotokea kwenu, hawatajua kinachoendelea. Usipoelezea kilichotokea maishani mwako, kilichotokea kanisani, kwa sababu kila kanisa lina ushuhuda. Umeelewa? Every church has a testimony. Kuna namna Mungu amelisaidia. So unaposimulia ushuhuda, Mungu anaanza kutenda tena, anaanza kufanya tena. So usinyamaze kusimulia matendo ya Mungu kanisani. Usinyamaze. Na nafanyaje hili? Namba moja, anza kuambia watu na wamudu. Begin with the people you can. Kuna watu wanakuelewa. Kuna watu ambao wanakufahamu. Anza nao, zungumza nao. Nimegundua maisha ya mama, huwezi ukaenda mbali, huwezi ukasonga mbele kama usipothamini vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu amevifanya. Mungu akiona kwamba uthamini mambo madogo aliyoyafanya, akuamini kwa mambo makubwa tena. Watu wote wakubwa leo walithamini vitu vidogo vidogo mwanzoni. Ukimwona mtumishi wa Mungu leo amekuwa mkubwa, alithamini vitu vidogo vidogo mno, labda tu uwezo wa kufafanua andiko moja. Uwezo. Ukimwona mtu leo anafufua wafu, anaponya wagonjwa, alianza na kitu kidogo sana. Usipothamini vitu vidogo vidogo ambavyo Mungu anavifanya, Mungu aweza akakuamini na vitu vikubwa. Begin to value small small things. Ukiwa kanisani, usisikilize tu neno, sikiza pia shuhuda. Kwenye haya mahubiri wachungaji wetu mara nyingi wanaelezea maisha yao, Mungu alivyowasaidia. Take note of them. Kuna siku itakusaidia. Daudi alikuwa anathamini sana vitu vidogo vidogo. Akimua simba ana notice. Akimua dubu anaweka. Siku ya siku akakutana na dubu mtu. Mtu anasema dubu mtu. Kuna watu ni madubu. Kuna watu ni masimba, masimba mtu. Alikuwa shambani anadili na simba wanyama. This time anakutana na simba mtu. Kuna watu kama masimba, kazi yao ni kukuvizia, kukukamata. Kuna watu kama madubu. Pastor Dennis anakuwa kwa kukukumbatia. Sawa, eh? Akija kwa kama vile anakukumbatia. Ile style aliyotumia Brother Judah. Ilikuwa ni ile ile, ni style ya dubu ile. Yaani anakuja kama anakubusu vile. Kumbe anatoa alama kwamba nitakaye mbusu mkamateni. So dubu anapokuja kwako ni kama vile anataka kukumbatie, ndivyo anavyokuangusha. Simba anakuja anakunyatia. Kuna vitu ambavyo unakuja kushirikia viko hapa, na usipojua namna ambavyo unaweza kushughulika na dubu wa kiroho, utajua namna ya kushughulika na dubu wa kimwili. Ndio maana Daudi alipokutana na dubu wa kimwili akasema, hey, nilishawahi kuwa dubu wa kinyama, dubu wa mnyama, nikamwangusha pia simba, wewe pia utakuwa kama mojawapo wa hao. Asema Bwana aliyonipa simba na dubu ataniangusha, atakuangusha na wewe mkononi mwangu siku ya leo. Sikiliza, every testimony you need it tomorrow. Kila ushuhuda utauhitaji kesho. Shuhuda sio mali yako, shuhuda ni mali ya Mungu. So anapokutendea ni ili kwamba kesho uweze kukumbuka. Tell your neighbor, waambie marafiki shuhuda unazosikia. Ukimsikia mtumishi wa Mungu anakuambia kuna wakati hatukuwa na hela, tulikuwa tunamwamini Mungu kwa ajili ya kupata kitu fulani, ndio shuhuda zenyewe hizo. Sawa? Kuna wakati tunakuwa kwenye imani, nilijuaga ushuhuda ni kupona tu. Ushuhuda ni mtu kuanguka chini ya mapepo na kuamka. Kuna mapepo magumu kuliko mapepo ya kuanguka. Kuna pepo inaitwa pepo la umaskini. Usicheze nalo. Pepo la umaskini usicheze nalo my friend. Unaweza kavaa vizuri lakini ukiwa broke. So nikajua kwamba ukironi kuangusha angusha tu mapepo. So mtu asipoangusha mapepo anasema huyu jamaa yuko rohoni huyu. Hayuko rohoni, hana upako. Na sikiliza my friend, kuna upako wa kushughulika na umaskini. Kuna mahali umaskini unanyanyasika. Unasikia amen? Hiyo amen si hapa. Sema amen kubwa. Kuna mahali umaskini, poverty, unanyanyaswa. Yaani mpaka umaskini anasema siendi tena pale, siendi tena pale. Kwa nini? Unanyanyaswa kweli kweli. Kuna upako wa kushughulika na umaskini. Tumeelewana? So sometimes ukisikia baba anakuambia tulikuwa na shida fulani ya fedha, lakini ipo muamini Bwana, Bwana akafanya, that is a testimony. Twende kanisani. Pale kwetu umaskini unanyanyaswa. Umaskini unanyanyasika. Wangapi hapo unataka kunyanyasa umaskini? Umaskini unanyanyasika. There's a way unaishi kana kwamba umaskini haupo. Why? Umepata funguo. Hizo funguo my friend, hata kuja Mungu kufundisha, unazipata kwa Pastor Dennis anaongea, unazipata kwa mama anaongea, unazipata kwa bishop anaziongea. Anapoongea take note. Na ukitaka ziwe hai, nenda kasimulie. Sawa? Shuhuda inakufa usipoizungumzia. Shuhuda inakufa usipoielezea. Ukisikia, my friend, ikafika kipindi mimi kwenye notebook yangu naandika notes, naandika na shuhuda. Notes, shuhuda. Note, shuhuda. Kwa nini? Daudi anasema shuhuda zako nimezishika. Unazishikaje kama wewe una mahali umepandika? Wewe umesoma nawe pia tafadhali. Notes zako kuna somaje? Hivi kwa unaweza kaa darasani tu hivi ukakaa tu hivi. Unamsikiza mwalimu. Alafu ukimaliza kipindi nitapata A. No. Kuna namna fulani utaandika alichosema mwalimu. Alafu baadaye unakipitia. Sometimes write down testimonies. Na nimegundua mama, unapoandika kitu unakipatia uhai. Na unapokizungumza kinakuwa na uzima zaidi na kinaanza kuishi maishani. Nenda kaandike shuhuda. Na hizo shuhuda anza kuwasimulia watu. Anza na watu wako unaokaa nao nyumbani. Then fuata rafiki zako. Kuna watu fulani una influence kwao, anza nao hao. Anza nao hao. Kawaambie watu ambao unajua kabisa ukiwaambia kitu watakusikiliza, anza nao hao. Usitafute watu ambao sio saizi yako. Kila mtu ana mtu ambaye anamudu. Naenda kwa watu nao waamudu. Waambie. Waambie shida yao. Waambie kwamba nimekutana na mtu kwa miaka mitano. Niliona na Pastor Dennis mara kwanza Dodoma.
Atakusimulia zaidi kuliko kuhusu baba yake. Zaidi. Baba alinifundishaga hiki. Baba alisemaga hivi. Afu hata baba alisemaga hivi. Unajua kwenye hiki jambo baba mimi aliniambiaga hivi. He will always speak like you speak about his father. Nimekuja hapa tu ameanza kuongea. Baba pia kwenye hili alituambia. Baba pia kwenye hili alisema. So anapozungumza kile kitu kinakuwa ni cha kwake. Tumeelewana? Anapozungumza inakuwa tena sio mali ya baba, inakuwa ni mali yake. Tumeelewana? Na maandiko yanasema Mungu alizungumza na Ibrahim na Ibrahim akamwamini. Maandiko yanasema na Mungu akamhesabia Ibrahim kuwa ni haki yake. Akapiga sahihi maadamu ameamini, kwa sababu huwezi ukazungumza kama uamini. Asema na sisi pia tuna roho ile ile ya imani, tumeamini na ndio maana tumesema. So mtu anapozungumza anazungumza leo jaza moyo wake. He will always speak about his father. Baba alisemaga hivi, baba alisema hivi, hiki na hiki, baba alisema hivi. So utagundua baadaye life becomes easier. Nenda kazungumze baba alichosema, kazungumze mama alichosema, kazungumze watumishi wa Mungu wanavyosema. Kama alisema moja mbili, wewe sema vile vile. Naombeaga wanangu, hakunaga injili mpya. Hata inayohubiri hapa sio mpya. Kuna mtu fulani alishahubiri mahali fulani. Sawa? Ya, kwenye ulimwengu wa elimu unavyoendelea kwenda juu huku mbele kwenye masters, PhD, the more you make reference ndivyo the more unavyosikilizwa. Tumeelewana? Wewe ukisema hii mimi nimechimbua mwenyewe, watasema huyu jamaa ni mtoto bado. Bado kwenye ulimwengu wetu hayupo. Uchimbua wapi? Wewe eleza mambo baba anayesema. Ukitaka kusikilizwa, eleza mambo ambayo baba anasema. Atubiri injili mpya. Paulo anasema nikiwa nimepokea msaada kutoka kwa Bwana, nimeendelea mpaka hivi leo nikishuhudia mambo yale yale, wala sisemi mambo mengine isipokuwa yale ambayo manabii waliyasema toka mwanzo. Yale yale. Yale yale. Atubiri injili mpya ile ile. Ile ile. Tutakuwa na kaufunuo kapya, but the gospel is the same. Nenda kasimulie injili yenu. Tumeelewana pendwa? Nenda kuambia watu habari za Kristo. Anza na watu ambao una influence nao. Ukiwaambia wanakusikiliza, wale ndio anza nao. Wale ndio sema nao. Nimegundua pastor, unapofanya hii kazi, unapofanya mambo kuna faida. Moja faida ni kwamba ukauki. You don't go dry. Unapoanza kugossip the gospel, you don't go dry. Haukauki. Mbea akaukiwi na maneno. Hauja kusikia? Mbea akaukiwi na maneno. Mtu ambaye anasimulia injili hata kaukiwa, sio tu kiroho hata kimwili. Walimuuliza Yesu, tutapata faida gani sasa? Tukiacha kila kitu kufanya hii kazi, tutapata faida gani? Yesu akasema, hey, sikilizeni. Hey, mtapata katika dunia hii mara 100 na katika ulimwengu ujao uzima wa milele. You don't go dry. My friend, huwezi ukasimulia matendo ya Bwana na wewe usiyaone matendo ya Bwana. Waambia watu habari za Kristo. Huwezi ukawaambia watu namna Mungu anavyofungua na wewe usifunguliwe. Waambia watu habari za Bwana. Unaposimulia kazi zake. Sikiliza, tuna offload what we carry inside. Tumeambiwa vitu vingi mno. Tumesikia mambo mengi mno. Tumekaa nayo kimya. No, it is time kwenda kuambia. Mtu fulani sema sitanyamaza. Mtu fulani sema tena sitanyamaza. Sema tena sitanyamaza. Simama kwa mguu wako pale ulipo. Sema Baba, kwa mamlaka jina la Yesu. Sante kwa neno lako. Sante kwa neno lako. Sante kwa neno lako. Sema tena Baba, kwa jina la Yesu. Siku ya leo nimesikia neno lako. Nakataa kunyamaza. Nakataa kunyamaza. Ninakataa kunyamaza. Inua sauti yako pale ulipo. Nakataa kunyamaza. Nitasema, Nitasema, nakataa kunyamaza. Inua sauti yako kwa Bwana. Nakataa kunyamaza, nitazungumza. Nakataa kunyamaza. Lift up your voice and begin to pray. Inua sauti yako kwa Bwana. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, nakataa kunyamaza, nitazungumza unachotenda, nitazungumza unachokifanya, nitazungumza kwa jina la Yesu. Inua sauti yako kwa Bwana pale ulipo naanza kuomba. Rapaseterianda shapakatolia ezagadabaradi. Nakataa kunyamaza kwa mamlaka jina la Yesu. Kunyamaza kusimulia matendo yako, kunyamaza kuelezea kazi zako kwa mamlaka jina la Yesu. Repesataladi eshatapayada rapakatoriande zepeketolia shatatanderi baba rekasopaliada zeprakatoria esheteriandaba kwa jina la Yesu. Inua sauti yako kwa Bwana, omba. Anza kupokea neema. Pokea neema jioni ya leo. Pokea neema jioni ya leo. Neema kuzungumza, neema kusema, neema kutotulia, neema kuzungumza kwa jina la Yesu. Zeminda makatonda, zeminda makatonda, zeminda makatonda, reprakatozia shanderi barabando zebrakatorianda ashkeperia baba zeberikatoria kwa jina la Yesu. Nakataa kunyamaza, nakataa kunyamaza. Nitasema, nitazungumza, nitasema, nitazungumza kwa jina la Yesu. Nakataa kunyamaza. Today, now, shatekatoa randos katandia repesketoria ashagabaradia reketolabaya shanamakatoria. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Sema, Baba, kwa jina la Yesu, weka shauku na weka njaa ndani ya mioyo yetu ya kutonyamaza, ya kutotulia kwa kila mmoja mahali hapa. E Bwana, weka njaa, weka shauku kwa jina la Yesu, kama vile ayala asivyotulia akiwa na njaa, kama vile ayala asivyotulia akiwa na shauku, kama vile ayala ratia rabasaya shendebeketoria, kama vile ayala aioneavyo shauku mito ya maji, anavyokimbia kukimbiza maji. Baba, jioni ya leo weka shauku ndani yangu, weka njaa ndani yangu. Shagabagaba repeketaba hagwagadaba shendeberebalaria shendeberebalaria rapasketoria. Somebody lift up a voice and pray. Inua sauti yako na anza kuomba. Sitanyamaza. Weka shauku, weka njaa, weka passion, weka drive, weka drive, weka drive, weka njaa kwa jina la Yesu. Weka njaa today. Shandi makatoa rabababaradia. Baba, nakushukuru. Baba, nakuadhimisha. Ni katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Ninakuombea siku ya leo kwa damu ya mwana kondoo. Mungu amshe shauku mpya. Mungu amshe njaa mpya ndani yako. Mungu amshe mafuta mapya ndani yako. Mahali popote ambapo changamoto zilikudunaisha, zilikunyamazisha, ukatulia, ukakaa kimya, leo ninaomba kwa ajili yako, njaa mpya ikamke ndani yako, shauku mpya ikamke ndani yako. Ninakuombea njaa mpya ndani yako. Pokea mafuta mapya kuanzia leo. Pokea njaa mpya kuanzia leo. Pokea njaa mpya kuanzia leo. Pokea mafuta mapya kuanzia leo. Pokea mafuta mapya kuanzia leo. Njaa mpya ikamke, mafuta mapya ikamke, njaa mpya ikamke. Inua sauti yako, anza kumshukuru Bwana. Lift up your voice, shata entobradia sepakatoria escopandia baraba.
Endelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya jioni ya leo. Endelea kuinua sauti yako. Baba, tunakushukuru.
Umetufundisha Bwana, shuhuda za nyumba hii ni shuhuda zetu. Shuhuda ya baba yetu, shuhuda ya mama yetu ni shuhuda ya kwangu katika jina la Yesu. Bwana, asante kwa kufungua macho yangu. Asante, leo nimeelewa Bwana kwamba kila shuhuda haimwagiki bahati mbaya katika madhabahu yako, inapaswa kwenda kupelekwa ya yale makuu uliofanya, watu uliorudisha Bwana, watoto ambao walionekana kama wametoka, ilikuwa ni shuhuda kwa ajili ya kanisa. Watoto ambao Bwana umeponya afya zao, wazazi ambao umeponya maisha yao, watoto ambao walikuwa, watu ambao walikuwa washiki mimba ambao wameshika mimba Bwana, ilikuwa unatupa shuhuda kwa ajili yangu, kwa ajili yangu Bwana. Viwanja ambavyo tumevipata Bwana, ilikuwa Bwana ni shuhuda kwa ajili yangu Bwana. Bwana asante kwa sababu nimejua shuhuda ninazozinyamazia zinakufa, nitaanza kuzizungumzia, ziwe za miaka 5, ziwe za miaka 10, ziwe za leo, ziwe za jana. Bwana nitazizungumzia, sitakuwa na kimya, nasi tutamshinda adui kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda unaoachilia kwenye madhabahu hii. Tumeshukuru Bwana, tunakushukuru kwa mtumishi wako Bwana. Asante Bwana, endelea kumjaza, tuko tayari kula na kunywa mbele zako. Tunasema asante Bwana, endelea kumpa afya, endelea kumtunza Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa ajili ya kila mmoja ambaye yuko mahali hapa, ni katika jina kuu la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amen. Unaweza ukamshangilia Bwana